Je, unajua zao la zabibu ni miongoni mwa mazao yenye thamani kubwa zaidi Tanzania? Sasa kama hujui hilo, chukua hii. Zao hili linalimwa Dodoma na South Africa peke yake ndani ya Afrika nzima. Na zabibu ya Dodoma ndio zabibu pekee duniani inayozaa mara mbili kwa mwaka. Tukutane China Ngali Park kwenye maonyesho ya zabibu na bidhaa zake kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe 21 mwezi wa 9 2024. Sijamaliza. Pia kutakuwa na nyama choma, utalii wa chakula cha aina mbalimbali, lakini pia bidhaa tofauti zitaonyeshwa pamoja, huku vikipambwa na mashindano makubwa ya pool table. Bila kusahau burudani kibao zitakuwepo. Sasa hii ni moja kati ya matukio ya mradi wetu wa utalii na mimi. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0747763955 au ile 0717963955. Wote mnakaribishwa. Kumbuka, vivutio ni urithi wetu.
Mkuti TV, sauti yenye nguvu.
Jina langu naitwa Bahati Iboma, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika linaloitwa Bahibo Mental Health Organization. Niliamua kuanzisha hili taasisi ni kutokana na changamoto ambazo nimepitia. Mimi binafsi nimepitia changamoto ya afya ya akili. Kwanza kabisa nimefurahi kuwaona wanafunzi tumejumuika nao pamoja, kwa sababu changamoto ya afya ya akili mimi ilinikuta nikiwa shule, kufanya mitihani yangu ya mwisho kabisa, lakini nikashindwa, sikuweza kufanikiwa kufanya mtihani kwa huo mwaka. Ilikuwa 2003, sikufanikiwa kabisa kufanya kutokana na changamoto ambazo nilikuwa napitia. Kama mlivyosikia wenzangu walivyotoka kuzungumza kwamba tunatakiwa tuzungumze. Mimi nilikuwa nafanyiwa vitendo tukiwa shuleni kule, kuna vitu ambavyo tu watu wanafanyiwa wanashindwa kuzungumza. Mimi nilikuwa kama mwanafunzi kule shuleni, nilikuwa nafanyiwa vitendo na walimu na mwenye shule ambao nilikuwa nasoma kwenye shule, na nilikuwa siwezi kuzungumza, na maisha ambayo nilikuwa nimeishi, nimelelewa na walezi, sikulelewa na baba na mama. Kwa hiyo hata ule ukaribu pia sikuwa nao kwa ajili ya kuzungumza, kuwaelezea napitia 1 2 3, sasa nahitaji msaada. Nikawa sijaweza kuzungumza kutokana na mimi na huaga nasema pia kutokana na ufahamu ambao nilikuwa nao kwa hicho kipindi, nesi ulikuwa mdogo, sikuweza kuzungumza. Lakini kwa sababu tumepata bahati sasa hivi leo tumeweza kuongea, napenda niwafahamishe kwamba tunapopata changamoto shuleni, aidha umefanyiwa ukatili, inawezekana sio shuleni au sehemu nyingine yoyote, tunatakiwa tuzungumze kwa ajili ya kuepushana na kulinda afya zetu za akili. Na kupata na changamoto hizo nilizopitia kule shuleni, sikuweza kujiua, yani unyanyapaa wote, lakini nilipata matibabu. Sehemu ambayo ilikuja ikapitia mimi nikapata kutaka kujiua ni kama nilivyowaambia kwamba huu mwaka sikuweza kufanya mtihani kwa huo mwaka 2003. Kwa hiyo 2003 sijafanya mtihani, nikawa napata matibabu. 2004 ikabidi nirudie tena shule. Kumbuka kwamba nilikuwa nataka kufanya mtihani, nikarudia shule form 3. Nikaanza kusoma tena form 3. Ukianza kutumia hizi dawa za changamoto ya afya ya akili, yani inachukua muda. Kwanza hali ya mwili inabadilika, zile dawa kuchukua muda kuzitumia, then akili ianze kurudi sasa, irudi darasani. Kwa sababu mwanzo kabisa nilikuwa siwezi kulala. Sasa nilikuwa nalala kupita kiasi, irudi kawaida darasani. Kwa hiyo mpaka daktari alipokuja kuniruhusu sasa nianze kwenda kuendelea na masomo. Nakumbuka daktari wangu wa kwanza kuniattend alikuwa ni Dr. Mdeme. Nimepitia unyanyapaa mwingi, lakini leo niuma zaidi mpaka nataka kujiua. Nimemaliza form 4 2005 badala ya 2003. Kwa hiyo nilikuwa na miaka miwili zaidi. Kwa hiyo kutokana na ufaulu wangu ulishuka kutokana na hii hali. Kwa hiyo 2005 nikafanya mtihani wa form 4, sijafanya vizuri. Na mimi nilikuwa napenda sana kusoma. Imefika 2000 nikafanya sijafanya vizuri, nikasema nataka kuresit kwa sababu lengo langu nataka nisome mpaka form 6. Nikaresit mwaka wa kwanza, nikapata D flat. Nikasema hapana, mimi nataka kusoma tena. Nikarudia tena. Niliporudia nikapata C. Sasa nikasema sasa hivi siwezi kurudia tena, acha niende chuo. Sasa nataka kuapply, sasa niende chuo nianze certificate. Nikafika nikachukua form CBE. Sasa nikasema siwezi kutegemea chuo kimoja, natamani kuchukua chuo kingine kwa sababu naweza nikakosa, itakuwaje? Sasa wale walezi kama nilivyowaambia, nimesoma sana mimi, yani shule nimerudia mara nyingi. Kwa hiyo kutokana na kusoma na kwa hiyo nimetumia magharama mengi na nilikuwa nasoma shule za kulipia. Kwa hiyo sasa nikaenda kuomba hela kwenda kuomba chuo kingine nifanye application. Nikaambiwa mtu mwenyewe unaumwa, yani kusema kweli changamoto ya akili wa ndugu wanachoka. Wanakaa na wewe muda mrefu, unatumia hela gharama nyingi, unarudia shule, kwa hiyo wanachoka. Kwa hiyo sio kwamba alikuwa ananiambia akijua kwamba italeta madhara gani, yeye alikuwa anajua ananiambia kawaida. Unajua saa nyingine unaweza kumwambia mtu, unajua unamwambia kawaida, lakini the way atakavyolichukulia yani. Mimi binafsi nilichoka, yani unaumwa, tumetumia gharama nyingi, afu nataka Niliishia kulia. Hiyo siku ilikuwa ni asubuhi, nimeomba hela niende nikachukua fomu, nikashindikana. Niliondoka sijamwaga mtu yoyote. Nikaondoka, nikaenda kwa rafiki yangu mmoja hivi ana duka lake, nikakaa, sikumueleza chochote ambacho napitia. Nilivyokaa nikaona bado napoteza muda, nikaondoka. Ilikuwa mchana, nikaenda mpaka baharini. Nimeenda, sisi tulikuwa tunakaa Tegeta, nikaenda Silver Sand kwa mtu ambaye ni mwenyeji kule anaelewa. Nikaenda mpaka Silver Sand kule. Kuna sehemu moja nikakaa karibu na bahari, nikaona bado haifai. Nikaenda mpaka baharini, nataka kujidumbukiza baharini. Lakini sasa nakaa nafikiria, sasa mimi nataka kujiua. Huyu ameniambia nimeambiwa tu hivi na ndugu, lakini najaribu kumfikiria mamangu na sijakaa na mamangu, najaribu kufikiria mamangu, hivi mamangu atalichukuliaje? Yaani ninalia, ninalia niko peke yangu. Nikatoka baharini nikarudi tena kwenye hiyo sehemu ya baa, nikasemaje? Hebu ngoja ninunue hata kitu chochote nikae hapo. Nimekaa peke yangu nabaki tu nalia. Unajua mtu anayetaka kutaka kujiua anapitia uchungu, anapitia maumivu. Sio kwamba anapenda. Hamna mtu anapenda kufa. Uongo kweli jamani? Tunaambiwa kwenda mbinguni ni lazima ufe, lakini kwa mtu yuko tayari leo kufa. Hata kama mtu akiwa anaumwa hospitalini, ni lazima tutapambana ili asife, lakini ukiona mtu anataka kujiua, ina maana hayuko sawa mentally, hayuko sawa, kuna vitu anapitia. Kwa hiyo mimi sasa nikarudi tena baharini kwa mara ya pili. Kumbuka toka asubuhi sipokei simu ya mtu yoyote. Kipindi hicho ilikuwa ni simu vya torch. Sipokei simu ya mtu yoyote kabisa. Inaitwa umetumia marafiki zangu ambao nawapenda, sijapokea simu yao. Lakini inaenda mpaka inafika usiku. Saa 6 usiku niko kule njia panda ya Silver Sand, sana narudi tena naanza kuwa na hofu, naogopa. Nikapigiwa simu na kakaangu usiku na shemeji yangu. Wakaniambia uko wapi? Nikamwambia au nalia, ninalia kabisa. Nikamwambia niko sehemu fulani. Wakanifuata usiku mpaka kule baharini. Njia panda ya Silver Sand kule. Saa 6 wakanichukua. Mimi nashukuru Mungu walinichukua wakanipeleka hospitali. Waliponipeleka hospitali, nikaenda daktari nikamuelezea, yani situation nzima nikaelezea. Nilipoelezea akanicounsel, akanijaribu kunionyesha ni calm down kwamba nione maisha kwamba yana uthamani. Kwa hiyo tukarudi nyumbani usiku wake. Asubuhi ilibidi ndugu zangu waitwe kikao. Jamani, Bahati ana changamoto gani? Mimi nikabidi niwaeleze ukweli. Nikamwambia jamani, mimi napenda kusoma. Ni hii changamoto ambayo nimepitia, lakini natamani kusoma zaidi. Nilikuwa na shida ya form, kaambia ni hilo tu. Yaani baada ya ndugu zangu kuwaambia adhira ambayo iko hapa, kuna umuhimu wa maisha, kwa sababu hivi leo mfano kama ningejidumbukiza baharini ningekufa. Ina maana nisingekuwepo leo hata kushuhudia, hata kusema kwamba hii taasisi ambayo nimeanzisha ni lengo kwamba jamii inatakiwa ipate elimu. Yaani elimu inatolewa lakini bado haitoshi. Tunatakiwa tuwadau pamoja na serikali, wote tujumuike pamoja, watu wapate elimu umuhimu wa kujizuia kujiua. Kutokana na sababu sio tu hiyo changamoto ya afya, lakini sababu kama nyingi zilivyotajwa, ukatili, kufanyiwa vitendo vibaya, kudhalilishwa, utakuta mtu anajiua. Lakini tukipata elimu tunajua kabisa nimepata hii msaada wa kwanza ni wapi. Kwa hiyo tumeona kwamba kutokana na sheria zetu ambazo zimetungwa, ambazo ziko toka tumezikuta, zinasema kwamba mtu akitaka kujaribu kujiua anakamatwa. Fikiria mimi na tatizo tayari, mimi ninalo tatizo, napitia changamoto yangu. Ina maana nahitaji msaada, sio kwamba nikamatwe. Utakuta mtu amefanya jambo anakamatwa, anapelekwa jela. Bado mtu kule anaenda kumtongezea matatizo zaidi. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba katika hii swala la mtu kutaka kujaribu kujiua, hebu jamani tufanye mbadala wa kuwasaidia jamii. Badala ya kwenda kumfunga, hebu apate matibabu ili aweze kuendelea na maisha yake kwa zaidi ya kumuongezea matatizo. Kitu kingine ambacho nitaka kushare na nyie ni kwamba kwa ajili ya kuwatia moyo mtu ambaye kutokana na changamoto ambazo nimepitia, kwanza mimi mwenyewe binafsi niliamua kujikubali na kujitambua napitia hiyo changamoto. Kuna watu wengine kama wakipitia changamoto, kutokana na changamoto zao, utakuta watu wanatumia udhaifu wao kuwatesa, kuwanyanyapaa. Mtu ukimnyanyapaa ule ugonjwa unaweza ukarudi. Mimi kutokana na hali ambayo nimepitia na unyanyapaa mwingi, niliamua kujikubali na kuishi maisha ambayo ni nayo kwa ajili ya kulinda afya yangu ya akili isirudi nyuma na kutotaka kujiua tena, kwa sababu niliona umuhimu wa maisha. Kila mtu hapa duniani amezaliwa kwa kusudi. Hamna mtu duniani hapa amezaliwa kwa bahati mbaya. Wewe uko shuleni unatakiwa usome ufaulu, lakini kuna mtu mfanyakazi anafanya kazi, anatakiwa afanye kazi kwa uweledi ili aweze kuiangalia familia yake, lakini kuna wengine wanaanzisha makampuni, mataasisi kwa ajili ya kusaidia jamii. Kwa kila mtu ana kusudi lake. Kila mtu anatakiwa aone umuhimu wa maisha na umuhimu wa uthamani wa maisha yake.
na umaana wa maisha katika hii dunia. Kwa hiyo mimi napenda niwatie moyo kwa wale wote ambao wanataka wapitie changamoto, waweze kuzungumza changamoto zao. Inawezekana mtu fulani wamwamini, unamtafuta mtu wako wa karibu ili uweze kushare naye jambo hili. Inawezekana umemwona baba hawezi kumueleza jambo lako, basi unaenda kwa mama. Basi umeona mama huwezi kumueleza, basi unaenda hata kwa shangazi, ili ushare naye kile kitu ambacho unacho, kuepukana na hizi dhana ya kutaka kujiua. Kitu kingine ambacho naona kiweze kufanyika ili kiweze nini kifanyike ili tuweze kutatua hii changamoto ya kutaka kujiua ni watunga sheria. Sheria yetu ambayo imetungwa kwamba inasema kwamba mtu akitaka kujaribu kujiua lazima akamatwe. Sheria lazima tunaomba ibadilishwe ili watu kwanza wasiwe na hofu na wapate msaada zaidi, kwa sababu nimepata tatizo mimi nahitaji msaada. Sasa baada ya kunisaidia nakamatwa tena naenda jela, kule jela tena nazidi kupata tatizo, yani tatizo baada ya kunisaidia tatizo, changamoto inakuwa juu ya changamoto, kwa hiyo kutakuwa hamna solution. Kwa hiyo serikali pamoja na watunga sera wote tuweze kubadilisha hii sheria, tuweze kupata mwarobaini wake. Lakini pia la lingine ni jamii ipate elimu. Jamii ipate elimu kwa ujumla, mfano kama mashuleni, jeshi letu la polisi, na sehemu nyingine muhimu ambao kuna kama watendaji wa serikali za mtaa na mabalozi, kwa sababu wenyewe ndio mara nyingi wanakutana na jamii, na jamii ina changamoto nyingi. Utakuta kesi imetokea labda balozi mtaani, serikali ya mtaa. Kwa hiyo jamii zikipata elimu itatusaidia sisi kuepukana na hii changamoto ya watu kutaka kujiua. Lakini pia kitu kingine, huduma zetu za hizi za afya ya akili ziko chache. Utakuta mtu kama umepata tatizo akili, kama ikiendeshwa hata kwenye zahanati au kwenye hospitali zingine zote, inakuwa ni rahisi kupata huduma. Lakini pia wahudumu, yani inawezekana zipo, yani hospitali zikawekwa, lakini wahudumu pia ni wachache. Nafurahi pia kusikia kwamba kuna watu bado serikali inaenda kuwaelimisha watu wengine ambao wamepitia changamoto ya afya ya akili wapate elimu, waweze kuwawezesha wengine ili waweze kusaidiwa katika kupata elimu ya afya ya akili. Kwa hiyo tukiweza kuelimisha jamii yetu kwa ujumla, elimu ikawa imetosheleza kwa kiasi kikubwa, tutaweza kupunguza unyanyapaa na kuweza kujiua. Kufeli mtihani sio kwamba ndio umefeli maisha. Kuna maisha mengine yapo baada ya shule, sawa eh? Kwa hiyo tupinge kujiua, tupinge ukatili ili tuweze kulinda afya zetu za akili. Sio tu kulinda afya yako ya akili, ulinde pia na mwingine, kwa sababu ukimfanyia mwingine ukatili unasababisha afya yake ipate changamoto, aweze kupata changamoto nyingine zaidi. Kwa hiyo tulinde afya zetu za akili, lakini pia tulinde na za wenzetu, kwa sababu tukiacha kufanya ukatili tunapunguzia watu wengine kupata madhara zaidi kuhusiana na afya ya akili.
Mkuti TV, sauti yenye nguvu.